Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Mkuu wa wilaya Ludewa Andrea Sele amewataka wananchi wa kata ya Makonde kushiriki katika ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa vyenye thamani ya shilingi milioni 80 iliyotokana na fedha ya uviko 19, ambapo shule hiyo inajengwa kwa ushirikiano wa kata nne ambazo ni Makonde, Lifuma, Kirondo pamoja na Lumbila. Akizungumza hayo katika mkutano wa hadhara, mkuu wa wilaya huyo amesema wananchi wanapaswa kuonyesha ushiriki wao katika ujenzi huo.
Wananchi wa Makonde, ninaomba tufanye kinyume na matarajio na fikra zao. Twendeni tukajenge yale madarasa kwa nguvu zetu wenyewe, tubebe mawe, tubebe mchanga, tubebe tofali, tubebe kokoto kwa harambee, watoto, baba, mama, kijana, kwa nguvu zetu tuweke pale darasa haraka iwezekanavyo, wa prove wrong, waseme imekuwaje safari hii? Wananchi wa Makonde mmekubali? Kwenye swala hili ninajaribu kusema mmekubali, mmefanya nini? Hivi unadhani kabisa mimi nitakubembeleza kweli? Ikifika hatua tujenge yale madarasa na mimi nipo. Tutaleta milioni 80 pale kwa ajili ya material yote yanayotakiwa kununuliwa. Nimewatuma wataalamu saizi, wameenda kupima tayari madarasa hayo. Darasa moja imeshapima, mambo zimewekwa pamoja na kamba zimewekwa. Darasa la pili imewekwa mambo, hatujaweka kamba, tumeweka mambo kwa sababu ile sehemu ina mimea mbalimbali inatakiwa itolewe iwekwe sehemu nyingine. Kesho asubuhi kufika saa 1 kamili mitaro yote ile iwe imechimbwa. Kwa hiyo asubuhi kila moja na msururu na jembe pale, sio siku nyingine, kesho saa 1.
Sanjari na swala hilo la kuwahimiza wananchi, pia amewataka viongozi wa kata na vijiji kusimamia na kushiriki, huku mkuu wa jeshi la polisi wa wilaya hiyo akiwataka wananchi hao kutii sheria bila shuruti.
Mtendaji unanielewa? Mwenyekiti wa kijiji unanielewa? Mwenyekiti wa vitongoji wako mpo? Mwenyekiti wa kitongoji unakesha pale. Nisipokukuta pale usije ukaniambia mimi ni kiongozi, kwa hiyo sifanye kitu. Utaniambia kwa nini uligombea. Usije ukaniambia nitajiuzulu. Kabla hujajiuzulu unakula kudu. Acha kuchezea watu, unatuchezea chezea tu. Wakati unataka kugombea tunawaacha wengine, tunakuchagua wewe, alafu kwenye kazi unasema najiuzulu. Unakula kudu kamba hivi. Kwa hiyo hakuna namna, ni kazi inaendelea. Tuelewane kabisa kutoka mwanzo. Tuelewane kabisa. Wenye viti mmenielewa? Si mnanisikia? Mimi nakwambia hivi, ni bora ukatumbukie kwenye ziwa, samaki wa kule kwanza wana njaa, kuliko kuleta ubishi hapa, tunataka kujenga darasa pale, eti unasema mimi nitajiuzulu. Tuelewane. Tuelewane kabisa kutoka mwanzo, ili usije ukasema hivi siyajua haya.
Swala la utii wa sheria ni la muhimu, na tunasema ni utii wa sheria bila shuruti. Sasa katika kata hii au tarafa ya Mwambao kwa ujumla, mnafahamu kabisa kwamba hakuna kituo cha polisi karibu, si kweli? Tunawategemea kina nani huku? Mtendaji kata na askari mgambo ambao wako huku, si ndivyo?
Sasa kumekuwa na changamoto kwamba katika utekelezaji wa majukumu yetu wengi tunakuwa wakorofi, hatutaki kutimiza ule wajibu wetu. Na pale mtendaji anapofuatilia mnamuona ni mbaya. Naomba hiyo tabia iishe. Naelewana? Na pale mgambo wanapokuja kufanya kazi mwape ushirikiano. Sitegemei kuja kuona mgambo ambaye anatumwa na mtendaji ambaye ninyi mnamtambua, anapofika kwenu mnamfanyia vurugu. Mtoe ushirikiano. Na nilivyosema kwamba kama utakuwa na utii wa sheria bila shuruti, huwezi kumuona mgambo amefika kwako. Lakini katika hili swala la maendeleo, tunavyosema shughuli za maendeleo kujitolea, mtu anapoacha kushiriki basi tutaona watu. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba tutoe ushirikiano wa kutosha ili tuepukane na mambo kama hayo.
Aidha, kwa upande wa wananchi wa kata ya Makonde wameupokea vyema mradi huo na kuahidi kushiriki kwa moyo wote katika shughuli hizo.
Naitwa Violet Lutengano Ngoye kutoka kitongoji cha Ndama. Sisi kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kupata miradi yote hii. Tumepata kituo cha afya, tumepata sekondari, tumepata umeme. Kwa vitu vyote hivyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyewajalia viongozi wetu kutukumbuka sisi ambao tuko tarafa ya Mwambao, kwa sababu tulisahaulika mpaka tukafikia mahala tukawa tunajuta, tukasema jamani, bora tungekuwa watu wa Malawi. Lakini kumbe Mungu yuko pamoja na sisi, amesikia kilio chetu, viongozi wetu wamekuja kutusaidia. Kwa hiyo tunamshukuru Rais Samia, mwanamke mwenzetu ambaye yuko madarakani.
Na Simon Mwagama ni mzaliwa wa kata Ng'ombe hapa, nimekuja kuvua kutafuta hela ya kujenga. Kwa hiyo mimi ujumbe huu umepokea kimakini kabisa na imani wananchi wameelewa na watafanya kazi hii kwa nguvu moja. Kwa mimi nasema kwamba wananchi Makonde sio wabishi kimaendeleo, wapo vizuri na wanafanya kazi vizuri.